Okay, jina langu naitwa Didha kutoka M Studio na leo hii kama kawaida nimekuletea vitu vizuri na vitu wenyewe hivi naweza nikasema asilimia kubwa unaweza ukavipata kwangu mimi pekee tu, kwa sababu ni vitu ambavyo navileta kwa lugha rahisi na kwa njia nyepesi sana. Leo hii nitaenda kuwaonesha jinsi ambavyo tunaweza tukashare audio au tukashare baina ya Studio One na Cubase, tukashare audio, maanake tukachukua audio ya huku tukaweza tukaiweka katika program nyingine. Mfano audio ya Studio One tukaitia kwenye Cubase, audio ya Cubase tukaitia kwenye Studio One bila ya kuconvert, bila ya kuexport, yani just tuna drag and drop, tunachukua tunaweka. Ni kama hivi. Cubase yangu ni kama hii hapo unavyoiona, tayari nimeshaifungua, na Studio One yangu ni hapa kama unavyoiona tayari nishaifungua. Kwa hiyo kwenye Studio One na kazi hii hapa. Kwenye Studio One nina kazi yangu hii hapa mwenyewe. Kazi hii ndiyo ambayo nahitaji kuchukua hizi audio zake nizipeleke katika Cubase. Nikishazipeleka katika Cubase, kama ninahitaji kufanya mixing, kufanya mastering, kufanya mambo mengine, ndio nikayafanye katika Cubase na sio nifanye katika Studio One. Kwa hiyo cha kufanya cha kwanza baada ya kufungua Studio One na baada ya kufungua Cubase, hakikisha sehemu zote mbili umeweza kufungua faili ambayo utasave ile kazi yako. Kama mimi tayari hii hapa kazi yangu nimeshaifungua, kwa hiyo na kwenye Cubase nahitajika niende nikafungue faili kama hivi. Kwa hiyo nitafungua new file hapa, nitaset folder langu. Okay. Cubase yangu kama hivi ilivyofunguka, kama hivi unavyoiona. Hii ni Cubase ya 13, lakini tuzingatie hii ni Cubase ya 13. Kwa wanaotumia Cubase ya 5, ya 6 sijajua vipi, kwa sababu ni Cubase ambazo nimeacha zamani kuzitumia. Lakini hii ni Cubase ya 13 ambayo tunahitaji tufanye jaribio letu hilo la kuchukua sauti kutoka kwenye Studio One na tukaileta huku ili tuweze kuja kuiedit huku. Kwa hiyo kazi yangu kwenye Studio One itakuwa inalia kama hivi kwenye Studio One, Studio One hapa utaisikia inavyolia hivi.
Mbona yule skendo za Mange Kimambi, pesa zake miwa.
Kwa ni hivyo. Kwa hiyo mimi hii beat tayari ninayo pembeni. Kwa hiyo nitaichukua beat yangu nitaipeleka kule. Nitaichukua beat yangu hapa kama ilivyo nitaipeleka kule. Kwa hiyo kwa vile beat ninayo pembeni nahitaji quality ya beat yangu, sitochukua beat hii, nitachukua beat ambayo ninayo pembeni. Kwa hiyo beat yangu nayo hii hapa nitaichukua nitaipeleka katika Cubase. Okay. Beat yangu hii hapa nitaipeleka katika Cubase. Okay, baada ya kuileta katika Cubase, cha pili cha kuzingatia utahakikisha kwamba tempo ambayo umeitumia kule katika Studio One na huku umeweza kuitumia tempo hiyo hiyo. Kama hapa tempo ipo 120, kwa hiyo na kule nenda nikaangalia tempo ngapi ili na huku nje niweke hiyo hiyo. Kwa hiyo kwenye Studio One nitaangalia kuna tempo 110. Kwa hiyo na kwenye Cubase nenda nikaseti tempo 110. 110 hapo. Okay, baada ya hapo kuseti 110, beat yetu tutaisikia kama hivi. Okay, kwa maana yake beat yetu tayari tumeshaiweka. Kwa hapa sisi tunachotaka ni kuchukua zile audio za kule tuweze kuzileta huku. Tuzingatie kwamba hizi program ninazofanya mimi ni program za 64 bit. Program za 64 bit ndizo ambazo natumia hapa. Nazungumzia natumia Studio One 6 pamoja na Cubase ambayo ni Cubase ya 13 hii ambayo ni mpya. Kwa hiyo hapa mimi nitaedit track zangu ambazo nahitaji. Mfano nitaedit, nahitaji track audio track, nahitaji track 10. Kwa 10 nahitaji ziwe katika mfumo wa mono, nitaedit track zangu hapa. Nikisha edit track zangu nitarudi zangu kwenye Studio One. Nikisharudi kwenye Studio One nita highlight hizi zote ambazo nazihitaji kuzipeleka kule. Au mfano tuanze na hii ya kwanza ya juu. Nitaichukua hii ya juu, tap, nitakuja zangu kwenye Cubase, nitaidondosha hapo kama hivi. Kwa tayari hapa imeweza kufika kama kawaida, imeweza kufika audio yetu hii hapa.
Muda mdogo mambo ni mengi, bwana mdogo mfano wa kingi.
Kwa hiyo hivyo, na tukihitaji zile chorus zetu tuweze kuzileta huku, pia tunao uwezo wa kuzileta. Kwa tutarudi tena kwenye Studio One, nitachukua chorus zangu hizi, ngoja nizivute mpaka mwanzo wa baa hapa, ili nikifika kule nijue naanzia wapi. Kwa hiyo nita drag audio zangu hizi hapa, mfano nichukue za mwanzo tu, nitazichukua hizi, nitaenda nazo kwenye Cubase, nitaweka hapa. Okay, audio zangu kama hizi hapa unavyoziona tayari, manake nimeshazitoa kule kwenye Studio One na nimekuja nazo kwenye Cubase bila ya kuconvert file na bila ya kuexport, bila ya kufanya chochote. Manake mimi nimechukua audio yangu kutoka kwenye Studio One na nikaweza kuileta katika Cubase. Yani nimechukua tu, yani nilichokifanya mimi ni kitu rahisi sana tu. Mimi nimechukua tu audio yangu kutoka huku nimeleta huku basi. Kwa hiyo ni hivyo tu kwa leo. Jina langu naitwa Didhawani kutoka M Studio. Kama kawaida, nitakapofikisha subscribers 500 tutaanza kufundishana ni namna gani ya kutumia Cubase, namna gani ya kutumia Studio One, namna gani tunaweza tukatumia FL Studio. Hii ya leo ni njia rahisi tu ambayo nimeona wengi wanahitaji kuijua, kwamba unamkuta mtu amepewa faili kutoka kwenye Studio One lakini yeye ni mtumiaji wa Cubase, alifanya vipi ili alitumie? Kwa hiyo njia rahisi ni hii tu. Fungua Studio One, fungua Cubase, alafu kazi yako utakuwa una drag na una drop tu zile audio zako. Kwa leo ni hayo tu. Jina langu naitwa Didhawani kutoka M Studio. Oya.